Mm.
Nikaenda pale ili mradi tu nipate ule muda wa kuamka asubuhi kwenda kujichanganya na watu, nisikae ndani.
Usikae ndani. Mm.
Pia yule dada akaniambia hapa kuna nguo zinaweza zikaja hapa za kurekebisha na nini, kwa unavyorekebisha unapata hela kidogo.
Yeah.
Basi ndo nikaanza sasa kwenda pale, ndo nikageuza kama ofisi yani, nikawa naamka asubuhi
Okay. Unamkia pale.
naamkia pale.
Mhm.
Naamka asubuhi naamkia pale. Na nikakutana na dokta mmoja akaniambia, jua kutokana na stress ulizonazo na mawazo, jitahidi pia kuwa unafanya mazoezi, yanasaidia.
Mm. Okay.
Basi nikaa nikiamka ile asubuhi, naamka labda saa 11, au wakati mwingine unajikuta nimesali ile usiku, nikimaliza kuomba ile saa 10 sirudi tena kulala. Naunganisha kufanya mazoezi, nikimaliza kufanya mazoezi nitaamka nitafanya usafi, nikimaliza nitaoga, nitaondoka labda kwenye saa 1.
Okay.
Nitaondoka nitafika pale ofisini, kama nikikuta wadada wengine hawajaja, kwa sababu walikuwepo wengi na wanafunzi na mafundi.
Mm.
Nitakuta pale kama hawajaja, nitafanya usafi mule ofisini, kwa sababu ni garment kubwa sana. Nitafanya usafi, nitapiga deki, nitakaa kwenye mashine hivyo.
Mhm.
Nikipata vimia ngapi, 200, 300 nakula, naendeleza maisha yangu. Wakati huo nina huyo mamangu mdogo nilikuwa nawasiliana naye.
Mm. Okay.
Sasa mama yeye anajua kwamba niko safari, lakini mimi nikahisi sio kwamba alikuwa anajua niko safari, alikuwa anajua niko Mwanza, ila akawa anatumia hekima kutaka kuniambia.
Mm. Sawa sawa.
Basi wakati mwingine nawasiliana naye, namwambia mama kuna ABCD. Mamangu ananisupport, anaweza akanitumia hata ka 10,000, ka 5,000, akipata sana 20,000.
Mm.
Naambia mwanangu nimepata hii kichwa, kwa sababu ameshakuwa saizi kazeeka.
Okay.
Mwanangu nimepata hivyo, kama umeshindwa sana si urudi tu nyumbani. Namwambia mama nitarudi, nikawa nampa hope tu.
Mm.
Basi nikamwambia mama ngoja nipambane, kama nitashindwa sana nitarudi.
Yeah.
Basi wakati huo kumbuka nilivyotoka kule Nyegezi nikaja kupanga, nikaja kwa yule dada, ilibidi watoto warudi nyumbani kwa mama.
Okay.
Mama akaniambia watoto warudishe we ya. Yani kwa sababu nilikuwa nimeshamdanganya kwamba niko Dar es Salaam, si ndio?
Mhm.
Kwa mimi nikamwambia mama, mimi sintokuja sasa hivi, hao watoto nawatuma kwenye basi watakuja.
Mm. Ilikuwa ni kabla ya au wakati ambako unahama kwenda kwenye chumba cha yule rafiki yako ambao ulitafutiwa na baba yako wa kiroho.
Yes.
Okay.
Basi ikabidi sasa pale nitumie ujanja. Kwa kweli pale nilidanganya na Mungu anisamee.
Mm.
Nikatumia ujanja, nikaongea na wifi yangu mmoja yuko Mkolani.
Mm.
Kwa sababu wifi alikuwa anajua kila kitu, nikamwambia wifi, mimi nitajifanya watoto wameshuka, wamefikia kwako, wamelala kwako, afu uwapeleke nyumbani.
Mm. Okay.
Tukafanya huo mpango ili mama tu asijue.
Mm.
Basi kweli wifi yangu tukafanya hivyo, nikawachukua tu nikawapeleka kwake, nikamwambia mama fulani atakuja kuwapokea watoto alafu atawaleta nyumbani.
Mm.
Basi ile asubuhi akaja akawachukua pale kwangu,
Mm.
kwa sababu mabasi yanaingia usiku ile Mwanza. Kwa hiyo yule wifi yangu akasema watalala hapa asubuhi watakuja, lakini alikuja kuwachukua kwangu asubuhi ndo akawapeleka nyumbani.
Mm.
Na nashukuru Mungu watoto wangu wasili sana, hawakuongea kitu chochote.
Okay.
Basi kwa hiyo mimi nikaendelea kuwa pale, ndo nikaenda sasa airport. Lakini baadaye nilipoendelea kukaa airport, mamangu nikaja nikamjulisha kwamba mama, mimi nimekuja, niko naishi, nimeamua kupanga.
Yeah. Mhm.
Sasa mama akaniambia kwa nini unaendelea kupanga, si ungekuja tu nyumbani?
Mm.
Unaona, ndio hivyo akawa ananisupport 10,000, elfu ngapi, maisha yanaenda.
Yeah.
Wakati mwingine nikawa naona shida kumwambia, nikawa napambana tu kama mwanamke. Wakati mwingine nalala njaa hivyo, yani maisha yakawa kwangu hivyo magumu.
Okay.
Kwa hiyo nikakaa pale, baadaye nimeishi pale, ile nyumba niliyokuwa nimeingia ilikuwa bado kama inaendelea upande mwingine kujenga.
Mm.
Ilikuwa imeisha. Ile yule baba mwenye nyumba alikuwa na site sio mbali sana nilipokuwa naishi.
Mm.
Kwa hiyo ile site alikuwa anaendelea kujenga. Kwa hiyo wakati mwingi alikuwa anaweza kujenga, akija kwenye ujenzi kwenye hiyo site ya pili, atakuja huku kuwasalimia.
Nyinyi mlikuwa mmepanga kule nyumba ya.
Ehe, atakuja kutusalimia.
Toi.
Nimesoma tena.
Ah, ni unasema
Basi kama umeshaweka hewani.
dakika 7, 17, 27. Aha, tuendelee.
Basi
Mm.
kwa hiyo akawa anajenga pale, anakuja huku,
Anajua kuwasalimia.
anakuja kutukusalimia.
Mhm. Mm.
Baadaye ikaja, kulikuwa kuna babu pale mlinzi ambaye alikuwa na kijumba chake pembeni cha udongo pale pale kwetu, ila alikuwa ni kama anaangalia angalia pale.
Okay. Yeah. Mhm.
Baadaye yule mama mwenye nyumba siku moja akanipigia simu akaniambia,
Mm. Ambaye huyu anayekuja kuwasalimia ni mume wake.
yeah, mwenye nyumba, baba mwenye nyumba
Mhm.
akanipigia simu
Mm.
akaniambia kama kodi yako imeisha naomba uhame. Mimi nikamuuliza kwa nini nihame?
Mm.
Akaniambia unajifanya umeokoka kutwa nzima unapiga nyimbo za Injili wakati unatembea na mume wangu.
Okay.
Unajua Kadavista nilipigwa na butwa.
Mm.
Nikamuuliza mama, unasemaje? Mbona sikuelewi? Wewe unajifanya umeokoka kutwa nzima kuanzia asubuhi nyimbo za Injili wakati unatembea na mume wangu.
Mhm.
Nikasema mimi lini, wapi, saa ngapi?
Mm.
Wakati akija kujenga hapo kutwa nzima yuko hapo kwako, anakuja kwako, unamkaribisha huko ndani kwako.
Yeah. Mhm.
Nikamuuliza swali, naomba uniambie nani aliyekwambia?
Yeah.
Mimi mbona naondoka asubuhi narudi usiku?
Mm.
Akaniambia binti, usinidanganye, mimi najua. Wewe cha msingi tu kodi yako ikisha naomba uhame ili mwende huko mkafanyie upumbavu wenu huko mbali, sio kwenye nyumba yangu.
Mm. Okay.
Kuna kaka mmoja ambaye nilikuwa nafahamiana naye anafanya kazi ya airport.
Yeah.
Alafu mule mule kuna baba, kwa sababu tulikuwa wapangaji kama wanne.
Mm.
Anafanya kazi ya airport.
Mhm.
Na pia kuna baba naye alikuwa anakaa mule mule, alikuwa anafanya kazi ya airport huko upande wa cargo.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi pamoja na huyo kaka anayefahamiana naye.
Mm.
Kwa yule kaka baadaye nikampigia simu nikamwambia kaka, ukitoka kazini naomba uje.
Mm.
Akasema sawa, naenda kwenye mazoezi ya mpira, nikitoka nakuja. Kule kaka kama amekuja nikamueleza ile situation. Nikamwambia bwana kuna ABCD.
Mm.
Akaniambia Joy, naomba tumfuate huyo mama.
Mm.
Nikamwambia unajua mimi mpaka nikamwambia unajua mpaka nasikia kutetemeka.
Mm.
Ni nani aliyesema? Yule kaka akaniambia mimi naishi humu mtaa muda mrefu, watu waongo, labda wanavyomuona yule baba anavyoingia humu. Alafu nikamwambia sasa mara nyingi anaingia mimi sipo.
Mm. Yeah.
Na hata akinikuta ni mara moja moja sana. Na sina mazoea naye zaidi ya salamu.
Okay.
Akaniambia hapana Joy, twende tumfuate.
Mm.
Nikamwambia napata ujasiri gani wa kuingia kwake?
Yeah.
Mtu kaisha ongea akaenda kunipiga hata panga huko. Akaniambia Joy, mimi na uhakika kama hujafanya. Twende tumfuate. Mimi hata simuogopi, nitakusindikiza dadangu. Nikamwambia hapana.
Mm.
Nikamwambia ngoja kwanza nimsihi Roho Mtakatifu. Nikamwambia lakini hivi mimi na nini jamani? Hivi nikamwambia Mungu, hiki ni kitu gani tena?
Kwao ni majirani au nani?
Waliosema sikujua, ila baadaye ilikuja kujulikana ni yule babu.
Mm. Babu mlinzi.
Babu mlinzi.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Na alikuwa anaenda kuongea vile kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa naye anapita kwenye maisha magumu na familia yake. Kwa anaenda akienda kuongea uongo kwa yule mama anapewa hela.
Ah, okay, sawa.
Basi
Mhm. Lakini jamaa yeye alikuwa hana mpango labda naye kuona kama anataka mahusiano.
sasa mimi hata siku moja, hata siku moja hakuna, hakuna.
Dalili dalili basi kuona namna anavyozungumza, vizawadi zawadi, maneno mazuri mazuri.
Sasa zawadi si anaweza akaja akawapa wapangaji wake kama kawaida. Kwa mfano labda atoke huko kanunua matunda, anaweza akanipa mimi akampa jirani, jamani kateni matunda tule, niko hapo.
Mm.
Ni kitu cha kawaida.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Umeona?
Sawa.
Basi
Mm.
kwa hiyo baadaye nikamwambia yule kaka hapana. Ngoja kwanza nimsihi Roho Mtakatifu, maana hii kitu ishanichanganya tayari.
Eh.
Basi yule kaka akasema basi ukitaka kwenda Dajo niambie. Nikamwambia sawa.
Mm.
Siku ya siku nimetoka tu kazini ile jioni.
Mm.
Nikashuka pale stand airport.
Nikasikia tu moyoni yani nasukumwa niende.
Okay.
Kweli nikatoka pale na nikatamani niende kwa yule mama niongee naye ili asinipe notice kwa wakati huo, kwa sababu hela ya kwenda kupanga sehemu nyingine sina.
Yeah.
Na hapo nikaa najikusanya angalau nimpe nusu ya miezi ya kodi inayolipa, kwa sababu nilikuwa nalipa miezi 6, nilipa miezi 6.
Mm. Okay. Okay.
Basi nikatoka hapo huyo nikapanda moja kwa moja mpaka kwa yule mama, nikafika nikagonga.
Mm.
Nilivyogonga, Mungu bariki, naye alikuwa amefika kutoka kazini sio muda mrefu.
Mm.
Akanifungulia, alivyonifungulia kwanza akaingia ndani.
Mm.
Alivyoingia ndani mimi sasa nimekaa tension, nikasema hapa labda naenda kuchukua hata panga.
Mm. Okay.
Kwa dada watu alirudi, tukavuta kiti akaweka hapo tukakaa.
Ehe.
Tulivyokaa nikamsalimia, nikamwambia dada, nimekuja. Hebu mimi naomba uniambie hiki kitu nani alikwambia?
Mm.
Akawa mkali, wewe unanifanya mimi mpumbavu, mimi sijui, eh?
Eh.
Wewe unatoka na miongo kila siku anakuja mwana anawaletea matunda mnakula, sio anakuletea vitu, sio anakuletea nini, unanifanya mjinga.
Mm.
Nikamwambia mimi namheshimu kama babangu.
Mm.
Sijafanya hicho kitu na nampenda Yesu na yani sijafanya hicho kitu.
Okay.
Usinidanganye. Eh?
Mm.
Haya, hapo hapo akabadilika. Hapo hapo akaniambia, okay, hiyo kodi yangu unaniletea lini? Maana karibia kodi inaisha, unaniletea lini kodi? Nikamwambia nilikuwa nakuomba nilipe tu miezi 3, niko katika wakati mgumu.
Mm.
Hapana, kama ni hivyo hamna, nataka unilipe miezi 6. Kama unataka kuendelea kukaa hapo naomba unilipe miezi 6.
Mm.
Nikamwambia kiukweli mama, sitaki kukwambia uongo, na miezi 3 tu.
Okay.
Hapo hamna. Sasa kidogo mwanaume akaingia.
Eh.
Alivyoingia mwanamke alivyomuona mwanaume akapaniki pale pale.
Mm.
Akabadilika.
Mm.
Na wala yako huyu hapo.
Mm.
Yule mwanaume akasimama. Na wala yako huyu hapo. Mwanaume akamuuliza wala wangu nani?
Ehe.
Na wala wangu nani? Si huyu hapo mwanamke wako anakuja hapo kujikosha.
Mm.
Mnafikiri mimi sijui upumbavu wenu mnaofanya?
Eh.
Unamchukua na gari mnampeleka huko. Mnafanya mambo, unafikiri mimi sijui?
Eh. Mm.
Yule mwanaume akaingia ndani, hakuongea kitu, akaingia ndani.
Mm.
Alivyoingia ndani mule nikasikia kukulu kukulu. Kidogo na mwanamke naye akaingia ndani.
Mm.
Nikasikia kukulu kukulu. Baadaye mwanamke akatoka. Alivyotoka akaniambia, binti sikiliza, naomba uondoke, naweza nikakuchana chana mapanga sasa hivi.
Mm. Okay.
Nikamwambia sasa mama, tumetoka kuelewana sisi, haya mapanga yanatoka wapi?
Yeah.
Sikiliza, kodi yako ya miezi 3 sitaki. Kama unaweza lipa miezi 6 utaki, hama kwenye nyumba yangu. Ili muende mkafanye upumbavu wenu huko vizuri na bwanako. Mwanaume kidogo akatoka, akamwambia sikia mke wangu, huyu binti namheshimu kama mwanangu.
Mm. Eh.
Na sijawahi kumtamkia, dada nishakutamkia chochote? Nikamwambia hata siku moja.
Mm.
Yule mwanaume akaniambia binti yangu, naomba nenda mama, nenda tu nyumbani.
Mm. Mm.
Basi mimi nikafungua mlango nikaondoka.
Eh.
Nilivyoondoka nikampigia simu yule kaka. Yule kaka akasema, je, ulikosea, ungeniambia tukaenda pamoja.
Mm. Yeah.
Nikaenda kukusaidia, kwa nini ulienda peke yako? Nikamwambia mimi nilisukumwa tu, nimeshuka kwenye gari nikasukumwa tu kwenda. Akaniambia hapana, tungeenda wote, mimi nikawa shahidi.
Mm. Mm.
Kwa sababu baadaye huyo mama anaweza akaja akabadilisha maneno mitaani akawa mengine.
Mm.
Ningeenda mimi na wewe kama shahidi.
Yeah.
Basi nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikampigia, akanipigia yeye mwenyewe yule mama. Nilivyoona simu yake nikatetemeka, wakati huo niko kazini.
Okay. Mm.
Nikatetemeka, sikupokea.
Mm.
Nikawaambia mule mafundi wenzangu, kwa sababu issue walikuwa nimeshawaambia.
Okay.
Wakaniambia Joy, pokea tu, wala usiogope, pokea.
Usiwe na hofu.
Usiwe na hofu. Akapiga tena nikapokea.
Eh, eh.
Akaniambia ehe, kuhusu kodi yangu inakuwaje? Siku zimeisha. Nataka hiyo ya miezi 6. Huna hama.
Okay.
Sitaki kabisa, naomba uhame. Nikamwambia mama hapana, ya miezi 3. Nimesema hivi sitaki. Akakata simu.
Nyumba alijenga yeye?
Kajenga yeye na mume wake.
Ah, sawa.
Basi yani nikaa na mawazo, nikasema hiyo hela ya kujazia naitoa wapi?
Mm.
Ikafika siku ya kodi, ikaisha wiki moja.
Mm.
Hajanisemesha chochote, kakaa kimya.
Yeah.
Wiki ya pili
Mm.
naona napigiwa simu namba nisiyoijua.
Mm.
Pigiwa simu nikapokea, akajitambulisha, mimi mwenyekiti wa mtaa.
Mm.
Dada, nimeletewa mashtaka hapo, umeng'ang'ania kwenye nyumba ya watu.
Yeah.
Nikamwambia mwenyekiti, nimeng'ang'ania kwenye nini? Kwenye nyumba ya watu.
Kwa hiyo naomba nikupe ndani ya siku 3-4 uwe umeshahama. Mwenye nyumba hataki uendelee kuwa hapo kwa sababu umeshindwa kulipa kodi na mlielewana miezi 6.
Mm. Yeah. Yeah.
Nikamwambia mwenyekiti, sikiliza.
Mm.
Mimi nimeomba miezi 3 na nimemweleza hali halisi ya miezi 6 sina.
Mm. Mm.
Just imagine hapo katikati kama nitaipata ya kujazia miezi 6 basi nitajazia.
Mm.
Lakini ya miezi 6 kwa sasa hivi sina na miezi 3.
Yeah.
Akaniambia dada, mkataba mliofunga mara ya kwanza unatakiwa uendelee hivyo hivyo. So nakupa siku 3-4 uwe umehama.
Mm.
Sasa kumbe yule mama kaenda kwa huyo mwenyekiti, huyo mwenyekiti alishatolewa kwenye kiti cha mwenyekiti wa mtaa, yupo mwingine. Yule ni alikuwa tu ni kama anajulikana mwenyekiti lakini ambaye hayupo kwenye mwenyekiti.
Sawa. Ni kama mstaafu.
Basi mstaafu. Na pale mtaani yule baba hawampendi. Wakawa hawampendi wa mwenyekiti.
Mm.
Basi mimi nikatetemeka, nikasema Mungu wangu, nimepelekwa mpaka kwa mwenyekiti. Yaani nikatetemeka, nikaogopa vitu ambavyo sijawahi kupitia.
Mm.
Basi nikampigia simu yule kaka nikamwambia. Akaniambia wewe mwenyekiti aliyeondoka. Akaniambia Joy, subiri nipe kama dakika 2 mimi niongee naye. Kumbe yule kaka akampigia yule mwenyekiti, akampiga mkwala.
Mm.
Akamwambia huyo dada atahama, sio kwamba anang'ang'ania hapo. Huyo dada atahama, alafu wewe haupo kwenye mwenyekiti, kwa nini msiende kwa mwenyekiti mwenyewe wa mtaa? Wewe kama nani? Si hatukutambui. Na kwa nini unampiga mkwala yule dada?
Mm. Mm.
Unaona? Basi baadaye yule kaka akampigia na yule mama.
Mm.
Akamwambia huyo dada akakuomba akupe miezi 3, hutaki. Kwa hiyo subiri kwa sheria, naomba umpe notice ya miezi 3.
Yeah.
Umpe notice. Yule mama hataki kunipa notice kwa sababu anajua nikimpa notice ya miezi 3 atakaa bure.
Ah, nakaa free.
Yes.
Ah, okay.
Basi yule mama akasema, mimi ndo nimeshasema ahame, si ukashindwa kulipa kodi mimi ya miezi 3. Yule kaka akamwambia amekuomba miezi 3 umekataa. Unamwambia ahame ghafla, hali sasa hivi ni ngumu. Anahamaje?
Mm.
Umeelewa? Alafu cha ajabu umeenda kumshtaki kwa mwenyekiti ambaye hayuko kwenye kiti cha mwenyekiti.
Yeah.
Mwenyekiti mstaafu. Maana yake nini? Kwa maana wewe umempa mwenyekiti yule rushwa. Si ndio? Yule kaka akamwambia mimi naweza kuchukulia hatua kwamba umetoa rushwa sasa.
Mhm. Yeah.
Basi yule mama ndo akasema basi nampa mwezi mmoja ajipange ahame
Bila kulipia.
bila kulipia.
Okay. Sawa.
Nikasema asante Yesu. Basi yule kaka akaniambia Joy, usitake mambo mengi.
Mm.
Wewe jipange wewe mwezi mmoja ondoka.
Yeah. Yeah.
Mwachie kwa sababu ameshalishwa sumu kwamba mume wake anakutaka, mna date, wewe hama. Kwa hiyo mama hata ufanyeje hata kuelewa. Na ukiendelea kukaa pale visa vitazidi.
Okay.
Cha msingi ondoka.
Mhm.
Basi nikaanza kutafuta nyumba,
Mm.
nikapata maeneo ya Sabasaba panaitwa.
Mm.
Nikapata pale Sabasaba chumba kimoja tu ambacho ni self.
Mm.
Chumba kimoja self kina jiko ndani.
Mm. Yeah.
Basi nikaa nimehamia pale.
Yeah.
Nilivyohamia pale nikaendelea na maisha kama kawaida.
Mm.
Nimehamia pale bado nikaa naendelea kuumwa tu kichwa vile. Yaani mambo yangu hayaendi, sielewi nafanya nini. Naenda kabisa, naenda kwenye cherehani kama kawaida nashona, lakini ni mtu mwenye mawazo kiasi kwamba nikiingia mule ofisini kila mtu anajua kabisa Joy hayuko sawa.
Mm.
Ikafikia stage hata ile hamu ya kula nikawa yani siwezi kula, wakati mwingine natoka tu kazini nalala.
Mm.
Naamka asubuhi naenda, nikaanza kupunguza kuwa naenda mara siku mbili. Yule mama mwenye garment akinipigia simu namwambia naumwa.
Mm.
Basi siku moja nikawa nasikiliza redio
Mm.
mahubiri, na maanake nilikuwa napenda sana kusikiliza mahubiri. Nikawa nasikiliza mahubiri, ndo
Okay. Mm.
nikamsikia nabii mmoja.
Mm.
Yule nabii akawa anahubiri kwenye matatizo sugu yaliyoshindikana.
Mm. Mm.
Matatizo sugu yaliyoshindikana.
Yeah.
Mimi napiga CT scan, si ndio ile kuangalia mwili mzima?
Mhm.
Mimi napiga CT scan kupitia kiganja cha mkono wangu.
Kwamba yeye ni bingwa, master wa kuona iliyojificha.
Bingwa. Yes.
Ehe.
Napiga CT scan kupitia kiganja cha mkono wangu.
Nabii huyo. Sawa. Tunakubali nabii. Ehe.
Nikaanza kuvutiwa. Sasa nikaanza kusema huyu atajua tatizo liko wapi.
Mm.
Huyu acha nidili naye.
Okay.
Nikaanza kumfuatilia, ikifika muda wa mahubiri anaanza kuhubiri saa 4 radio fulani hivi.
Mm.
Jamani, kuna mtu mmoja kalalamika kwamba siweki wazi watu, siweki wazi, na nafanya hivi kwa sababu siwezi kutaja mtu jina kwa usalama wangu na pia sio vizuri tu.
Yeah.
Kwa ndio maana nakuwa naficha majina na maeneo.
Yeah. Mm.
Basi nikaendelea kufuatilia. Watu wanatoa pale shuhuda, mimi sio nilikuwa na tatizo sio tumboni, nilipofika kwa nabii akaangalia, akaona tatizo liko wapi, nikatibiwa.
Mm.
Kwa hiyo nikapona mpaka dakika hii. Mimi sio nilikuwa na uchawi. Watu wanapiga simu kama mnavyojua jamani, watu wana matatizo, watu wana shida, watu wanaumwa. Kwa hiyo kila mtu anahangaika kwamba akaponee wapi.
Mm. Mhm.
Umeelewa?
Mm.
Basi kwa nikaa nasikiliza zile shuhuda, mimi nimepona kabisa, watu wanapiga simu kutoka mikoani, kutoka wapi, anawatabilia kwamba angalia, mimi naona hapo kuna ndugu yako sio alifanya hivi, sio angalia kwenye pembe hapo kuna kitu uliweka kwenye mwili wako kuna alama hivi.
Mm.
Na kweli mtu akiangalia alama anaiona.
Mm.
Hiyo uliwekea na mtu fulani, kama kawaida manabii wanavyofanya.
Lakini hiyo wanatoa shuhuda watu.
Wanatoa shuhuda, na wakati mwingine unakuta labda watu wamepiga simu, anaongea nao live, mimi nasikiliza.
Mm. Kwa hiyo wewe unasikiliza. Ah, sawa.
Basi kama una tatizo lolote, nafanya CT scan kupitia kiganja cha mkono wangu. Naweka ule mkono na kuangalia, najua shida iko wapi, afu najua chanzo cha tatizo lako ni nini. Sasa mimi nikaanza kumsikiliza, nikaanza kutamani nijue chanzo cha tatizo langu kiko wapi.
Mm.
Kwa sababu nikiangalia hata nilivyokuwa natembea kwa waganga jamani, nilikuwa natembea kwa sababu ya kusafisha mwili wangu, kwa sababu hiyo ya kutibiwa baada ya kuwa nimepata hayo matatizo.
Mm. Yeah. Mm.
Kitu kingine nikawa natembea kwa sababu ya biashara zangu.
Mm.
Hii niseme kitu kimoja, biashara sio kwamba nilienda kwa mganga kutafuta ndagu ya utajiri.
Mm.
No.
Mhm.
Hii kitu sio mimi naifanya, ni wanawake wengi na wanaume wengi ambao wanaenda kwa waganga kuenda kufuata ili biashara yake ikae salama, ili biashara yake iende, auze, maisha yaende. Hicho ni kitu ambacho wanafanya watu wengi, sio mimi peke yangu.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa natembea kwa waganga kwa ajili hiyo. Na niseme kitu kimoja, hata nilivyokuwa naenda kwa waganga, sio kwamba ninaenda kwa mganga kumloga mke mwenzangu yoyote, sikusubutu.
Mm. Okay.
Na hata nilivyodili na wale wanaume kwamba kusema sijui nimewekea dawa, ni mara moja, sikuendelea wala sikurudia.
Mm.
Hilo naomba mnielewe. Kwa hiyo nikawa natafuta labda chanzo ni nini, umeelewa?
Mhm.
Na kama niseme hii naongea tu kwa kuhisi, labda wao wake wenzangu waliniloga mimi.
Mm. Okay.
Lakini mimi sikuinua mkono kuloga mtu yoyote.
Okay.
Nilikuwa naenda tu kwa mambo yangu.
Mm.
Sikiliza yule nabii, nikaa natamani nijue chanzo cha tatizo kiko wapi.
Nabii wa kiganja, bingwa.
Yes.
Ehe.
Nikachukua namba za simu.
Mm.
Nilivyochukua namba za simu
Hey.
nikapiga.
Yeah.
Nilivyopiga zile namba, akapokea msaidizi wake, habari dada nzuri, nikajitambulisha.
Mm.
Nikasema mimi niko Mwanza, nimesikia mahubiri yenu, nimesikia mtumishi anavyofanya, kwa mimi nilikuwa naomba msaada wenu, naomba maombi ili mtumishi ajue, nikasema naomba niongee naye mwenyewe ili ajue chanzo cha shida yangu kiko wapi.
Mm. Mhm.
Nikamueleza yule kaka yale ninayopitia kwamba ana tatizo ABCD, naomba msaada.
Mm.
Akaniambia dada, kuongea na nabii ni kazi ngumu sana, kama unataka kuongea labda uje,
Mm. Okay.
lakini tuendelee kuwasiliana, mimi nitalifikisha kwa nabii. Yeye mwenyewe akiona kadri Roho Mtakatifu atakavyomuongoza anaweza akakupigia simu
Okay.
au anaweza akakwambia matatizo yako ukiwa kule kule. Kwa mimi nikatamani niongee naye live, lakini ikawa ngumu.
Okay.
Kwa hiyo nikawa naongea tu na yule msaidizi wake. Mara nyingi naongea naye, ananiombea yule kaka.
Mm.
Nashukuru Mungu yule kaka alinitia moyo sana. Akawa ananiombea, ananipigia simu usiku, dada unaendeleaje? Ananiombea, ananipa maandiko, ananielekeza omba hivi, fanya hivi, hivyo.
Mm. Mm.
Basi ikafikia stage akaniambia, Joy, sikufichi una matatizo mazito sana.
Mm.
Naomba fanya juu chini, njoo Dar es Salaam.
Okay.
Ukisha kuja Dar es Salaam ili uonane na nabii uso kwa uso, akufanyie CT scan ajue shida yako ipo wapi.
Mm. Mhm. Mhm.
Basi nikakaa pale nikajipanga, nikasema sasa nafanyaje?
Mm.
Nafanya nini juu ya hili?
Mm.
Hela natoa wapi?
Okay.
Naendaje Dar es Salaam?
Mhm.
Basi wakati huo sasa kwenye hicho chumba cha hapo Sabasaba nikaa nimelipa miezi mitatu tu.
Yeah.
Ile miezi mitatu inakaribia kuisha, kwa natakiwa kodi.
Mm.
Hapo nawaza nikusanye kodi nilipe.
Okay.
Hapo hapo nawaza nipate nauli nije Dar es Salaam.
Mm.
Nikasema sasa hapa Joy nafanyaje?
Mm.
Basi
Mm.
siku moja nilikuwa nimeenda sokoni kuemea.
Mm.
Nilipoenda sokoni kuemea nikakutana na yule dada ambaye wakati niko pale Bwiru kwa yule dada aliyeninyanyasa, nikakutana na yule dada ambaye aliniambia kwamba kama unakuwa unakosa chakula njoo kwangu ule.
Mm. Mm.
Nikakutana naye, nilipokutana naye pale akaniambia, je, ofisi yangu iko pale, nimefunguliwa duka na mume wangu la vifaa vya umeme.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaenda pale nikapafahamu. Nilipoenda kupafahamu, wakati huo fikiria kwamba ninawaza nipate nauli ya kuja Dar, ninawaza nipate hela ya kulipa kodi.
Okay.
Twende ukapafahamu, uje upafahamu, nikapajua.
Mm.
Tukawasiliana yule dada. Kumbe yule dada na yeye yuko kwenye wakati mgumu.
Mm.
Mume wake wameanza naye maisha ya kulala chini, hana kazi.
Yeah.
Mume wake akapata kazi kampuni fulani, maisha yakawa vizuri, akamtelekeza yule dada. Kwa hiyo dada anakuja kukutana naye sokoni ana stress za kutosha.
Mm.
Mume wake akamtelekeza, kamwacha na watoto, alafu wakati huo huo mume wake kamtelekeza, kodi ya chumba cha biashara anadaiwa, kodi ya nyumba anadaiwa, na yeye alikuwa amechukua nyumba nzima.
Mm. Mm.
Basi kwa hiyo kwanza hiyo siku yake akanipigia simu akaniambia, Joy, napita kwenye wakati mgumu, usinione dadangu, tumekutana sokoni, nina matatizo, silali.
Mm.
Nakuomba uje unisaidie, ni hata unisaidie mawazo, sielewi nafanya nini dadangu, nimechanganyikiwa.
Okay.
Basi kesho yake mimi nikaenda dukani kwake.
Mm.
Nilivyoenda dukani kwake, yule dada akanisimulia.
Mm.
Akaniambia, Joy, mume wangu namjua, nimezaa naye mtoto mmoja, maisha yangu najua, Mungu katubariki, tulikuwa na maisha ya shida. Mimi nikawa naenda kanisani, naenda kuomba, mume wangu kabahatika, akapata kazi, maisha yamekuwa mazuri, mwanaume sasa hivi kanitelekeza, akapata mwanamke mwingine, kampangishia na nyumba, wanaishi.
Mm.
Hapa unavoniona hata hela ya matumizi hanitumii.
Mhm.
Hapa unavoniona kodi ya duka nadaiwa. Kodi kule ya nyumba imeisha.
Mm.
Yaani Joy nimechanganyikiwa, sielewi nafanya nini. Biashara kama unavyoiona biashara haiendi. Dadangu nimechanganyikiwa. Yule dada anaongea mpaka analia, anasema mume wangu kanibadilikia, yani kapata mwanamke huko, anapita tu na walibarikiwa mpaka akapata gari.
Mm. Okay.
Hiyo gari imeshamzuzua, mwanaume ndio hivyo. Kweli wakati nimekaa pale kidogo, mwanaume akaja, alipokuja paka pale akushuka.
Mm. Yeah. Mm.
Akanisalimia na mimi, Joy mambo, nikamwambia safi. Akamuita mwanamke wake pale, akamwambia namuomba mtoto. Kwa hiyo alikuja pale kumsalimia mtoto tu.
Okay.
Akamsalimia mtoto. Alipomsalimia mtoto akamletea pale juisi. Akatoa shilingi 5,000 akampa mtoto, mpelekee mama yako. Nashuhudia kwa macho yangu. Akushuka kuja dukani. Akamaliza yule baba akamshusha mtoto akaondoka.
Okay, okay. Mm.
Akaniambia Joy, ndio hali kama unavyoiona. Mwanaume anakuja anaishi hapo, anamuita mtoto, anampa hata 5,000, anamletea juisi sijui nini huyo.
Mm. Mm.
Basi yule dada akanionyesha mpaka message ambazo mwanaume wake alikuwa na chat na huyo mwanamke, mwanaume wake alivyokuwa anamponda kwa huyo mwanamke. Kwa kweli ikaniuma.
Mm.
Akaniambia, Joy, hapa mimi nachotaka sasa hivi niuze hili duka, nikisha uza hili duka, nimeshaongea na mama yangu, niondoke tu nirudi nyumbani.
Okay.
Na hapa ninavyokuambia nilishaondoka nikarudi nyumbani, mume wangu akanifuata akasema amejirekebisha, nikarudi. Nimerudi, huu ni mwezi wa 3, lakini mwanaume tabia zake hajabadilika na ndo kama unavyoona kahama na nyumbani. Na hata mashemeji zangu anaenda ananisema mimi sio mwanamke, mimi sijui sio msafi, mimi sio nini, mimi yani amemsema maneno mengi machafu. Kwa hiyo dada akawa anaongea mpaka analia, anasema Joy, mimi sijui nifanye nini.